Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wowote, lakini usisahau pia kubofya kengele ili taarifa zinazokujia ziweze kukufikia kwa wakati muda wowote.
Kwenye wizara yetu hawatokuwa na nafasi. Huo ndio msimamo wangu. Dada, umefanya kazi, lakini kwa hali iliyopikia, mimi dhati ya moyo wangu tutakutafutia shughuli nyingine ya kufanya, lakini hapa Busanda na Geita tutamleta mtu ambaye atapush.
Kwanza tunapokea kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, iwe RUWASA iwe mamlaka ya maji. Lakini kwa sababu sisi kiuendeshaji manake na tumeshapitia miradi mingi kama hii, nadhani tunalichukua na by Jumatatu, leo ni Jumamosi, Jumatatu tutafika hapa kwa ajili ya kuanza kupitia huu mradi na kuanza kujaza maji kwenye matenki na kuangalia matatizo yako wapi. Kwa hiyo nadhani kwa wiki ijayo baadhi ya wananchi wengi wataanza kunufaika na huu mradi wa maji. Lakini kama unavyoona hapa katika eneo la chanzo kuna baadhi ya marekebisho yanatakiwa yafanyike kutokana na kujaa kwa maji, na pia tutaanza kupitia maeneo gani tuangalie kama tunaweza kuhamisha hii mitambo hapa hapa eneo hili ili kuifanya hii mitambo iwe salama, kwa sababu hiki chanzo pia kitapeleka maji hadi Katoro. Kwa hiyo lazima tukiboreshe kiwe katika kuendana na hali ya sasa.
Baadhi ya wananchi wanaelezea adha waliokuwa wanapitia kwa kukosa maji safi na salama kwa kipindi cha miaka 5.
Kwa sababu mpaka mradi huu tunaulalamikia wananchi, maji yalipotoka yalitoka kwa wanasema kwenye majaribio, ambapo maji walikuwa wakifungua DP moja moja kuhakikisha kwamba maji yamefika. Lakini toka wameanza kuuza maji hatujawahi kununua maji ya huu mradi.
Tunafuata mabondeni huko tunahangaika, saka tunasaka maji kwa gharama ndefu. Wamama tulishahangaika, tunadanganywa, subirieni maji yanakuja, hatuoni. Subirieni maji yanakuja, hatuyaoni. Miaka 7 tulishanyanyasika.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.